Anaitwa Atupele Fred Mwakibete, ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma, kwa lugha nyingine tunaita ni Public Investment Committee, ambayo tunasimamia taasisi na mashirika na makampuni ya serikali 282 yenye thamani ya zaidi ya trilioni 68 katika nchi hii ya Tanzania. Leo kamati yetu ya kudumu ya Bunge imetembelea miradi inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa Dodoma, tukianzia Chamwino na sasa tuko hapa Chuo Kikuu cha Dodoma Iyumbu, na tumeona namna ambavyo inatekeleza miradi hii zaidi ya nyumba 1000. Tumeshuhudia kwamba nyumba 404 kwa awamu ya kwanza zimeanza utekelezaji na zipo katika awamu tofauti tofauti, zipo katika asilimia tofauti tofauti, zaidi ya asilimia 60 kwa pande zote mbili. Upande wa kule Chamwino ni magorofa na huku ni nyumba za kawaida ambazo zitauzwa, lakini upande wa Chamwino tumeona kwamba zitapangishwa. Na niwapongeze sana watendaji, kwanza uongozi wote wa Shirika la Nyumba la Taifa, nikianzia na mwenyekiti wa bodi na bodi yake yote na mtendaji mkuu wa shirika hili na wafanyakazi wote kwa kazi ambayo wameifanya vizuri. Tunasema seeing is believing, kuona ni kuamini, na kamati ya kudumu ya Bunge imeona yale ambayo tumekuwa tukiwahoji pale bungeni. Na tumeona pia changamoto, licha ya mafanikio haya makubwa, tumeona pia changamoto kwamba shirika linadai fedha na linadai fedha kutoka kwenye taasisi za serikali hususan halmashauri ambao walienda kujengewa nyumba kwa ajili ya ama majengo ya uongozi, kwa maana kwamba ofisi, lakini zingine zilikuwa ni nyumba kwa maana ya kuishi watumishi. Lakini baadhi ya halmashauri zimeshindwa kutekeleza mikataba ambayo waliingia na shirika hili la Nyumba la Taifa. Kwa maana hiyo, nitoe wito kwa halmashauri zote nchini kwamba fedha zinazotumika kujenga miradi hiyo ni za serikali. Wanaposhindwa kurudisha fedha na hatimaye Shirika la Nyumba la Taifa linavunja mkataba na kuanza kufanya biashara upangaji ambayo haikuweko, inakuwa si makubaliano ya mkataba, na zinakosesha baadhi ya halmashauri ambazo zina uhitaji wa kujengewa nyumba hizo. Lakini kwa halmashauri zile ambazo zimefanya vizuri na kurudisha fedha ambazo zilijengewa nyumba hizo, nazipongeza sana. Kwa huo ni wito wa kamati. Lakini pia kwa kuwa shirika lina nyumba katika maeneo tofauti tofauti, mbali na zile taasisi za serikali, kuna baadhi ya maeneo kuna majengo ya kitega uchumi ambayo pengine kipindi hicho au maeneo hayo tafiti zilionyesha kwamba zitafanya vizuri, lakini mara baada ya kujenga au kujengwa kwa majengo hayo hazikuonyesha kwamba zitafanya vizuri. Kwa hiyo zipo tu. Sasa nitoe wito kwa shirika hili la Nyumba la Taifa kwamba waanzishe kikosi kazi kitakachoshughulikia kwenda kukusanya madeni yote, ili fedha hizo zitakapopatikana zije kusaidia kujenga miradi kama hii badala ya kwenda kukopa benki.
Asante.